Hii mimi mwanangu naona kabisa wewe elimu yako ndo inasababisha mambo mengi. Haki ya Mungu, wewe sijui kwa nini ulikataa shule mwanangu. Yaani wewe ndo umekuwa kikwazo kila sehemu.
Nani kakataa shule?
Si wewe hapo? Sasa wewe una elimu gani?
Sasa mimi kusoma mpaka form 2 elimu sijaipata.
Ah, elimu yako ndogo, wewe form 2 hujafika.
Nani kakwambia?
Mimi nikikuangalia hivi, naona kabisa hujafika.
Mimi nimepiga hadi form 2, sema kufika form 2 ndo nikaona sielewi wala nini, mazingira kibao sielewi, sijui physics sijui nini, combination sijui mathematics.
Mm.
Ah, mimi nimekimbia bwana, form 2 yenyewe inanitosha. Nishajua jinsi ya kuhesabu, kupiga hesabu, hela naijua. Hii hapa 500 nikitoa hapa narudishiwa kiasi fulani, nikitaka kitu fulani. Anaendelea kusoma shule ili iweje? Mimi nataka niwe nani? Mi umesikia, mi mwenzio mi sitaki kukimbizana na shule kama wewe ulivyokimbizana nayo.
Mm.
Ah, mi shule nimeelewa basi. Nashukuru. Ah, huyu uliosoma uko wapi?
Niko wapi kivipi?
Wewe mwenye elimu kubwa sasa. Alafu sinasikia mamako mwalimu.
Eh, ndio.
Ah,
Unataka kusemaje?
Upo hapa mamako mwalimu, ila si upo hapa?
Ndio, nipo hapa. Sasa wewe elimu yangu unaweza ukaifananisha. Mimi nina elimu kubwa, basi tu nimechagua ya maisha, nitafanyaje? Na yaani na mimi kilichonifelisha shuleni nilikuwa ni mwandiko. Ila kusema vitu ambavyo vinakaa hapa. Yaani mwandiko wangu ungekuwa umenyoka hivi, mimi singekuwa hapa na wewe mwana. Ingekuwa mbali mbali mno.
Ungekuwa na nani?
Ha?
Ungekuwa na nani?
Uko mbali? Ah, ingekuwa na watu wakubwa, kina Jakaya, kina nani. Unajua zile watu fulani wasomi wasomi.
Sasa wafikiri mimi kama ndo ningekomaa shule hivi, unafikiri mimi ningekuwa na kina nani?
Mm. Nani?
Kwa sababu hamna watu wenye akili kubwa kama maalien. Alien wana akili. Si unajua mimi ningekupa nishavuka sayansi zote mpaka nimewafikia maalien.
Ah, we mtoto bwege kweli wewe. Yaani unajua yupo Bongo au yupo wapi?
Alien yupo ukisoma sana, yani wanahitaji mwanasayansi. Kwa hiyo ningekuwa mwanasayansi mkubwa.
Sikia bwana, we movie zinakuharibu. Mimi ninachotafakari kila mishe tunaoenda kufanya sisi inakuwa inafeli, mara inatokea misukosuko, mara sijui nini, tunafukuzwa. Umeona eh? Hivi hujawahi kujiuliza hicho kitu?
Mimi nishawahi kujiuliza, sema sasa kama vipi hapo? Au tukaloge.
Ah. Mimi bwana, masuala ya kichawi mimi siamini wala nini.
Tutafute mganga tu, tukitafuta mganga tunamuelekeza, tunaambia bwana mishe zinafeli.
Hamna, mimi masuala ya kichawi siamini.
Kwa hapo anakuwa anatutoa feli, anatupeleka huku posta posta mpya huku. Kwa sababu sisi upepo upo huku unapovuma feli.
Mm.
Ndio maana mishe zetu zina feli. Kwa hiyo inabidi hapo afanye mchakato atutoe feli, atupeleke hata posta mpya pale.
Mm. Okay.
Umeona posta mpya ilivyochangamka hivi? Mimi nimewaza sana mwanangu.
Mimi uchawi siuamini ndugu yangu, siuamini kabisa. Mimi nilichofikiria, tumekuwa tunafanya sana kazi za watu.
Wewe mwanangu wewe.
Amini, tunafanya sana.
Hiyo mimi nakwambia hiyo naomba ujue.
Ah, we si mshirikina.
Ah, sio mshirikina sasa
Sisi bana tunafanya sana kazi za watu. Sasa hivi kilichobakia sisi ni kujiajiri. Umeona?
Ah.
Nikapiga hesabu, ujue mtu ukiwa na kazi yako binafsi inakuwa mtu akusumbui.
Kweli eh?
Mtu anakuwa akuletee sijui nini sijui nini sijui nini. Ah, wewe ndio unaamua.
Hamna hapo. Alafu haihitaji hata elimu wala nini, ni sisi tu nguvu zetu.
Sisi wenyewe.
Sasa si ndo tunaenda tunachukua na chababu pale, tunakuwa tunatembea navyo.
Mbona unaendekeza uchawi babu?
Ah, poa basi tunajiajiri vipi?
Ah, hao wachawi wenyewe nao si wangekuwa wamekaa na wametajirika.
Ah, niambie tunajiajiri vipi? Sawa basi tunajiajiri vipi?
Hapa katika kujiajiri nimepiga window akili yangu.
Usije ukasema kwenda kupiga debe, ujue kupiga debe nao unakuwa umejiajiri. Hiyo sio mishe hiyo, tunakuwa tunapoteza time. Kumpigia abiria kelele eti kati gari linajulikana kabisa linaenda sehemu fulani.
Mm.
Bado tena unampigia kelele abiria.
Mm.
Oh, unaenda, unaenda.
Tutaumia makoo ile tutaumia makoo.
Sio ajira hiyo. Hela zetu kila siku tutakuwa tunatibia makoo kama hivyo, maziwa mengi, matango matango, we, matango linyanya.
Mm. Mm. Ayoto.
We hapo kwa umewazaje?
Mimi hapa katika kupiga windo akili yangu ndugu yangu nikaja na hii hapa. Sema hapa napo kuna wadudu.
Simuzi sijui
Umeona hii? Naijua hii.
Hii. Stambala ile
Sio tambara hilo.
Kama nini? Hii unavaa hivi au? Ah, hivi.
Hivyo, yaani unahakikisha uonekani. Umeona hiyo?
Kidogo tu. Kwa hiyo hiyo ajira yake nini sasa? Sababu hilo stambala mwanangu unavaa unaonekana tu macho kama Waarabu.
Wewe hiyo unage bwana hata kwenye mamovie. Hii mwanangu hii ya wazee wa kazi. Akiwa wadudu wadudu tu hivi.
Tushachagua.
Watatuchakaza.
Chakaza.
Ndio tusimame hapa nikuelekeze. Umeona sasa? Hii hapa hii. Hii kwa ajili ya wazee wa kazi. Msoma. Wewe uonaje hata kwenye movie bwana, watu wasiotaka kujulikana si ndio wanavaa hii hapa hii?
Wazee sasa. Ah, hii.
Eh. Kwa hii hapa inakuwa ninja. Hii mwanangu hii sema nimechukua moja. Ehe, kwa sababu hizi zinauzwa buku na mimi nilikuwa na buku tu. Eh. Hii hapa mwanangu hii. Tunaanza mishe. Tunatulia chocho yoyote.
Kupitia hii hapa.
Chocho yoyote mtu anayekuja pale anataifishwa. Au nyumba yoyote tunachagua nyumba ambayo watu wanajiwezaweza. Tunaenda pale tunachukua mali, tunaenda tunauza, tunakuwa na hela yetu.
Hiyo Mission Impossible hiyo.
Ehe.
Unakuwa unabadilisha sura kupitia hilo tambara. Hii.
Yaani sasa hii mtu anakujuaje? Hii unaiba kokote.
Ah.
Ndio nachomaanisha mimi.
Kwa hata kwenye kama labda hivi kuna kamera nini inakuwa hivi.
Akujui.
Sema unatoboa mwanangu, kama ndo kwenye kamera nayo hii mtu hakujui.
Hii.
Unatoboa hii, unatoboa mwanangu. Yaani ukisema utafute maduka yako makubwa matano yenye dhahabu. Ah, mbona ukichukua mwanangu ukitoka bilionea.
Umeona? Yaani tunatoka pale mwanangu, kokote tunapoingia.
Alafu sasa
Tunatoka pale sisi wanene.
Ah, yaani umesikia? Yaani ndo kama hivi msingi mbio, kama wana mbio za kutosha. Kwa sababu watu kama wale ukishaibia, polisi wakishakuja, lazima ujue kabisa unawatoka vipi. Msingi mbio. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, nenda jimu, kuna vile vibaskeli hivi vya kutafutia stamina. Piga vile vipedeli, piga vipedeli, tafuta stamina mwanangu. Mbona unatoka? Hii ukiingia unatoka, shika kwanza. Ah, mwanangu utakuwa bilionea kinoma.
Ah, yaani ndo.
Alafu mwanangu atakupa mgongoni kwako sasa muda wote tunatumia mihela yetu. Yaani ukisema unaingia duka, anzia Kariakoo. Anzia Kariakoo pale kwenye maduka ya simu pale.
Ah. Sisi tunapanga tunaingia wapi?
Chukua pale. Na nani?
Sisi wote wawili. Yaani hii nimenunua moja lakini unaweza ukavaa wewe.
Hapa nani?
Si wewe unavaa.
Kisa mimi nivae ili la nini? Yaani wewe ukisema hata kama polisi wanakutafuta kupitia hiyo sisi sijui sisi nini kamera hawezi kukupata. Si ndio sura umeificha kama Mission Impossible. Mimi nipo mwanangu, mimi nipo sana. Mimi nipo. Wewe kama unaanza hiyo shughuli yako, we anza. We anza.
Ah, hii ujue ni kama kujiajiri, yani kama ajira fulani hivi mtu akusumbui.
Perform.
Eh?
Hiyo ngumu mwanangu. Hiyo ngumu je.
Ngumu hii.
Hiyo ngumu.
Ah, hii si unakuwa uone.
Sababu hakuna ajira ambayo ni halali ya kuficha sura afu unamwibia mtu. Hiyo ajira halali. Wewe si unatafuta kukaa ndani wewe?
Ah. Soka tunaua.
Ah ah. Afu unaua na nani? Usijumlishe babu.
Eh.
Afu hapa kwenye naweza kaa hata tunarekodiwa mwanangu, tutazinguana. Mimi usijumlishe. Sema wewe ukishatoka huko nani atakayekujua? Usinijumlishe mimi. Hapa kwenye naweza kaa tunarekodiwa.
Kwa hiyo
Unataka kuwa kama CIA uongo?
hii kazi wewe unahitaji, si ndio?
Sio kwamba sitaki. Wewe piga mishe. Kama nilivyokuambia, msingi mbio kuwatoka askari. Kwa sababu askari muda ambao watakao wanakutafuta wewe hapo, msingi mbio na akili. Ukipiga window, hebu piga window kama wanavyopiga window.
Taki kujiajiri.